Tembea tembea kidogo kidogo ndio akakuja kuniambia ako na issue. Sasa nikamuuliza issue ni nini? Ndiye akaniambia ati aliachwa na bwanake. Venye alikuambia almost 16 years ago. Endelea kuteseka, nikuje ni move in na yeye ndio tuone kama tunaweza endelea na maisha. Na obviously hiyo kitu yenye anasema ati nilimkula venye mnasema sasa unasema nimekula kuku na kifaranga.
Kwa mtoto wangu.
Mbona usikize huyu?
Suale.
Ah ah.
Mbona unifanyie hivyo kwa mtoto wangu Suare?
Babe, tunaweza ongea, tunaweza ongea.
Nini unakosa? Nini unakosa?
Tafadhali tunaweza ongea.
Nini unakosa?
Wachana na huyu.
Hatuongei na wewe. Huwezi pea mtoto wangu mimba.
Ah, hizo ni gani umeanza? Hizo ni gani?
Huwezi lala na mimi alafu ulale na msichana wangu.
Unasikia mambo ya huyu? Ah, unasikia mambo ya huyu?
Unasikia?
Unasikia mambo ya huyu?
Unasikia? Huwezi lala na mimi alafu ulale na mtoto wangu. Hivyo nimekuambia. Ulale na mimi alafu pea msichana wangu mimba. Alafu tuongee. Tunaongea na wewe ni hakuna kitu tunaongea.
Ah, kuja Kuja tuende.
Nimekuambia kuna kitu tunaongea. Na usinifuate. Hakuna kitu tunaongea. Uko na kwenyu, unaweza enda kwenyu.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE TV, and of course I'm Abu Inamu and this is Kito Smart KE TV. And mimi wanasema thank you so much for your support since the one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you and that's why tuna make effort at least, na tunapenda comment zenu, ndio maana tunakunga tumeweka comment section on. Ukikuwa na wazo lolote una drop hapa, sisi tutakuja tusome tuone ulikuwa unataka nini na tunaanza tujishughulikia. Hope kila mtu amekuwa akiona video imetoka ya jamaa fulani, mambo imechemka, nimekimbizwa huku, nimekaa siku nyingi sijakimbia. So kuna video imetoka na jamaa fulani ya na huyo jamaa alikuwa amekula kuku na kifaranga, wacha niiweke in that way, kuku na kifaranga. Lakini mambo imekuwa mingi, jamaa amekataa, amesema huyo madamu amekataa, amesema nimeenda kufunga biashara ni amfukuze. So mimi nikaambia jamaa, before tuongee mambo mingi, tuweze kusaidiana, atuambie kweli kama alipeana mimba, tujue tunasaidiana aje before aende Kamiti. Na akikataa pia, akienda Kamiti asitulaumu sisi, tuko hapa ku make sure tukiharibu tunatengeneza, na mkikataa kutengeneza pia isitengenezeke, waende mahali wanaenda. So jamaa kwa hapa nataka tuongee naye kidogo, ndio tuone kama tunangojea huyo madam hapa juu amesema anaenda kufunga duka, tuone kama tutamngojea pita hapa aende kwake juu kwake na huku chini, ama jamaa ataamua tuteremke tuende tuone huyo msichana mali yako, tujue mambo iko namna gani. But make sure na subscribe, like, comment and share. Niaje bro, kuja hapa bro, mimi nataka tuongee ukweli hapa tu, ni ukweli itakusaidia, ama umesikia utaenda Kamiti. Nataka uangalie kamera vizuri, nataka uangalie kamera vizuri. So bro, pole sana kwa nimekukuta, sio kupenda kwangu, lakini ni kupenda kwako.
Yeah.
Hiyo lazima ukubali kwanza.
Yeah.
Another thing, nataka pia ukuwe open. Wanasemanga lazima ndio usaidiwe, lazima ukuwe open. Umeona venyewe madamu amewaka, ni madamu anaweza kuchukulia sheria kali. Mtoto wake umecheza naye na ako high school form 4. Kumbuka bado ni mali ya serikali, na mali ya serikali ukicheza nayo, serikali iko na mkono mrefu, itakuadhibu vibaya sana.
Hiyo najua. Hiyo nayo najua.
So sasa hii amesema ameenda kufunga duka, sijui ni duka atafunga ama akitoka hapo sijui kama ataenda police station kuripoti kesi yako. Another thing, hatujui kama atapitia hapa juu umesema unaweza mngojea hapa, twende huko kwake huko tuone vile itakuwa. Hatujui kama atarudia hapa. Another thing pia nataka utuambie way forward yako, unaamua namna gani? Kama umepatia mtoto wake mimba, ni mtoto wake unachukua ama ni huyo bibi yako unarudiana? Kwa sababu wewe sasa ushakula kuku na vifaranga. Sasa sijui mambo itakuwa namna gani. Before tuendelee hapo, nataka uniambie mlipatanaje na huyu mtu, na huyu madamu?
Venye tu nilikuambia kwa kipindi ya kwanza, venye tulianza kuongea kwa kipindi ya kwanza. Tulikutana tu na yeye, mimi nilikuwa nimekuambia nilikuwa naenda kutafuta kazi hata mimi. Juu nilikuwa nimeona kukaa idle na hiyo life venye umenichapa hapo nyuma ilikuwa Ilikuwa mbaya.
Ilikuwa mbaya.
So by the time nilikuwa nafika hapo nikasikia kiu. Nikasema acha nipite hapa ninunue kama maji. So ndo nikaingia. Kuingia nikapata hata yeye alikuwa ameboeka, ni kama alikuwa tu na stress zake, unaona?
Hakuwa na customer.
Hakuwa na macustomers. Sasa nikaona juu ilikuwa kitu saa 2 na mimi pia nikakuja nikamuongelesha juu venye nimeona umeboeka, acha tu nikukalishe kidogo, ikifika kitu kama saa 5 saa 6 hivi niende, juu mimi pia nilikuwa natafuta kazi. Sasa akaniambia kama unatafuta kazi hiyo si shida, hata hii yangu unaweza kuwa unakuja unanisaidia hapa kidogo kidogo, tunashikilia tunasukuma venye naenda mbele, unaona? Sasa kitu ikafanyika ni venye tu alinipea namba yake. Sasa mimi sikuwa najua ako na tension ile ya kuattract. To me obvious, unajua sikuwa najua ameachwa. Sikuwa nimeambiwa. Sasa ile harakati yenye natembea tembea kidogo kidogo ndio akakuja kuniambia ako na issue. Sasa nikamuuliza issue ni nini? Ndiye akaniambia ati aliachwa na bwanake. Venye alikuambia almost 16 years ago. Unaona? But mimi sikuwa sure na hiyo. Juu obvious unajua watu lazima pia wadanganyane kidogo.
kidogo. Sasa mimi nimekaa kaa sijaiona bwanake akikuja sijui nini. Vitu zenye alikuwa ananifanyia nikaona kuliko niendelee kukaa penye nilikuwa nakaa, juu nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mabati na obvious sikuwa na vitu, nikasema, akaniuliza kama tunaweza move in together na yeye. Na yeye sikuwa najua nini amejaribu kumaanisha. So ile harakati ya kukuja na vitu akaniambia kama unaweza kaa na mimi as a wife. Nikasema si naona miaka ni kubwa na uko na watoto wakubwa pia hapa. Sawa, watoto watanichukulia aje? Ndio venye tu tuliongea na yeye tukaagree tukaelewana, ndio hivyo ndo tulimove in. Na obvious bro, hata wewe unajua as a man ukiangalia background penye unatoka utafanya nini? Si unaweza kukubali juu life, obvious life will change. Sijakataa. Life will change na venye life huchapa watu pia huku nje. Hatujakataa watu lazima wa change maisha. Na mi hiyo ndo solution niliona kuliko niendelee kuteseka, nikuje ni move in na yeye ndio tuone kama tunaweza endelea na maisha. Na obvious hiyo kitu yenye anasema ati nilimkula venye mnasema sasa, unasema nimekula kuku na kifaranga. Sijakula hivyo venye unasema. Na obvious sasa ako na hasira. Siwezi kataa hizo, hata duka yenye amesema anaenda kufunga, wacha akifika, juu mimi sijui nini sasa ameenda kufanya. Unaona? Lazima kwanza tuangalie ni nini ameenda kufanya huko penye ameenda, ndio tujue way forward tutafanya nini. Juu nyumba iko hapa, mimi ndamuongojea hapa mpaka masaa yenye atarudi. Juu mtoto naye tumemwacha kwa nyumba, amejua mamake ametoka na babake. Sa all of a sudden mama arudi peke yake, sio mtoto atamuuliza na dadi ako wapi? Sasa hiyo ndo nataka tuende tumuulize kama hiyo kitu naye ni ukweli, ni ukweli. Kama kuniekelea aliniekelea. Juu obvious mimi naye sijalala na yeye. Hata hizo plan zote zenye mnasema ati nataka kuepa na vitu zake, si mimi. Hizo vitu zote zenye anasema sijui oh, message zenye umepata hapa sijui nimempea mimba, nataka kuepa na vitu zake, sijui naenda Uganda, naenda saa ngapi? Na obvious nashindanga na yeye na bibi yangu huku. Tunashinda na yeye kwa duka, akikuja kwa nyumba tuko na yeye, na yeye ndiye anashinda na simu throughout. Juu hata kuna siku Joy mwenyewe aliniomba simu yangu ati simu yake ikuwa na moto. Akaniambia wacha nifanye na assignment, tutajua venye nafanya tuna assignment hapa kidogo kidogo nitakurudishia. Mimi nikasema ni sawa, wacha uchukue simu ufanye na assignment. Nikatoka na mamake tukaingia kwa bedroom. Mimi sijui vitu zenye alikuwa anafanya na simu.
Umesema ni alianza kukuchokoza hiyo time mara ya kwanza mkipatana, ndio akaanza kukuambia hana bwana.
Na bwana.
But tukipatana mara ya kwanza ulisema ulichukua namba na wewe ndio ukaanza kumkatia.
Namba nimesema ni mimi nilichukua.
Ukaanza kumkatia. Mara ya kwanza hivyo ndio uliniambia. But sasa unasema ni
Obvious, lazima bro, lazima uangalie venye unaweza leta mambo pole pole. Obvious mimi tulikuwa na yeye. Vitu zenye tuliongea hapo nyuma si lazima tuongelele kwa kamera. Unaona? Na hizo zingine tunaweza ongelelea kando ndio ujue ni nini ilifanyika.
So wewe, kulingana na wewe, after umenielezea mambo yote, ni huyu mtu ulikuwa unampenda ama ni kwa sababu uliona anaweza saidia na akakusaidia mpaka kwa familia yako background?
Mimi obvious nilimpenda. Naona? Juu venye nilikuwa nampea mapenzi, yeye pia alikuwa ananipea mapenzi. Sasa akaona kuliko watu wetu wateseke huko, na obvious anajua mimi pia nilikuwa natafuta kazi ili nisaidie wenye wako nyuma yangu. So hiyo ndio ni kama alisema acha tu nifungue roho nikusaidie mpaka huko nyuma. Unaona? Hiyo ndio ni kama ilikuwa imeleta issue. So hiyo yenye amesema ati sijui oh, mambo alikuwa anasaidia familia, hakukuwa alete hapa. Tulikuwa tuende tuongelelee kwa nyumba. Hizo issues zilikuwa za nyumba. Si kuambia watu live chenye inafanyika. Unaona? Hata naweza advise vijana wenye wako na issue kama yangu. Wajaribu tu waangalie venye wanaweza solve hizo issue na isifike yani penye watu wanasikia.
Wewe unafikia Vijana wenye kuku pia wanakatia wamama kaa wewe?
Sijasema, nasema tu kama wako. Sijasema
Kama wako, lakini uko sure wako. Pengine ni wewe peke yako, alafu unasema ati kama wako.
Ah, sijakataa. Mimi najua mimi kivyangu. Najua issue ile hali niko nayo, that's why niliingia huko.
Aya, sasa hii ameenda kufunga duka. Unaanzia wapi?
That's why nimekuambia wacha nimuongoje. Akirudi hivi niende na yeye. Hata kama atakuwa ameenda Kamiti, mi niko ready nikuje nifungwe, but waende kwanza wa nini, waangalie hizo issue kama ni ukweli.
Aya, what if Hatuko tayari kufungwa.
Kama ni ukweli.
Unajua kufungwa ni defilement. Ni 35 years.
Hii haina shida. Kama ni ukweli ni sawa. Na kama ni uongo tunaweza enda kuongelelea ndio tujue way forward. Unaona? Si ati kila mtu unajua saa hii maisha ya saa hii huwezi jua venye kunaenda. Juu saa hii unajua mtu tu anaweza kutafutia kesi ili wengine, ama saa zingine alikuwa anataka kutafuta tu kesi ingine.
Kuna pikipiki inakuja, songa hapa, ha?
Saa zingine alikuwa anatafuta kesi ili Ili aende.
Aende.
Saa zingine mi sijui venye wanaongeanga, saa zingine anaongea na yule the current husband mwenye alikuwa na yeye. Sasa sijui kama walikuwa wanaongea ongea.
So wewe umesema ulienda huko because of mashida za nyumbani.
Yeah.
Sasa wewe umetatua shida za nyumbani, bro? Kwa sababu unaenda kufungiwa duka.
Obvious, Lazima nikuwe mjanja kidogo.
Pesa haupewi. Sasa ujanja kumuibia sasa.
Sikumuibia.
Si umepanga kwenda kuibia nini hizo madocument mwende Uganda?
Ile biashara nani amesema naenda kumuibia? Nani amesema tunaenda Uganda?
Kwa message tumepata kwa simu. Unajua mimi naongea kenye ulisema na kenye tumepata kwa simu. Mimi hakuna kitu naongeza ama kenye nimesikia. Wewe ndio kwa message.
Unajua kitu iko Kitu iko siwezi muibia. Unaona? Kwanza obvious juu najua boma yetu penye iko.
Anajua.
Siwezi muibia, anajua, atakuja.
Atakuja.
Sasa siwezi muibia. Unaona? Mi pia time nilikuwa nafanya fanya kazi before tufike hii hali, before tufike hapa, kuna pesa zenye nilikuwa natuma nyumbani Zinaseviwa.
Zinaseviwa. Zilikuwa zinatoka kwa nani? Kwa huyu mama umekuwa naye.
Biashara tukifanya na yeye, kuna pesa zingine alikuwa ananipea, unaona? Sasa mimi alikuwa ananiambia chukua hii endo nunue hata nguo nini nini. Mimi naye nasema juu huko pia najua juu obvious kwa mind ya mwanaume akunanga ile love inakaa for long. Hata unajua hiyo.
Mimi sijui, hiyo ni yako. Mimi sijui, hiyo ni yako.
Unaona? So
For example, venye umesema watu wenye wako huku nje na issue kama ya kudate mama. Pia wewe umejuaje kaa wako? Sasa kama ni yako wewe sema yako hailast. Wacha kuniekea.
Sawa.
Kuekelea wenye
Kama yangu haita last, sisemi inaweza last for long. Kama ameamua kuenda na achane na mimi. Obvious kuna zile zingine nilikuwa nimeacha nyumbani. Hiyo ndo naweza enda nianze nao hata biashara huko. Unaona? Wacha akikuja tuende tuongee na yeye juu sasa mimi sijui penye ameenda.
Uhusiano wake na mtoto wako. Uhusiano wako na mtoto wake iko aje?
Mimi mtoto wake silali nayo. Hiyo nayo kitu mnafaa kujua.
Tutakuwaje sure? To prove ulali na kwa sababu sisi tunaongea message umempatia mpaka mimi.
Tunaweza enda unaona tuko hapa bro. Tuko hapa na mimi unajaribu kuangalia kama atakuja before uende. Bas, akikuja before uende tutaenda kwa nyumba. Tuende kwa nyumba.
Na mbona ulikuwa umekataa tumpigie simu?
Sikuwa nataka akuje hapa.
Kwa nini?
Juu obvious
Kama mtu amekushika mahali umeiba na uko na evidence ya kuonesha hujaiba, lazima utoe evidence.
Nyumba iko hapa. Nini tena nakujia hapa?
Lazima jumulianza
Tukuje kwa barabara watu watuone venye tunagombana tena. Mpaka na mtoto. Na mzazi pia kwa hapo.
So wewe na yeye hakuna kitu inaendelea.
Hakuna kitu inaendelea.
Na tukimuita juu niko sure tutatafuta wewe Joy. Tutatafuta wewe Joy huyo.
Haina shida. Mtafute hata wacha mamake akuje juu akikuja juu siwezi pigia Joy, mtasema niko behind the scene. Unaona? Siwezi mpigia mamake ndiye akuja mpigie peke yake. Ndio hata tukienda tuende to solve issues. Unaona? Ama unaona aje hapo bro? Kuwa tu realist. Tuende hapa, tuende tuangalie hizo issues zenye anasema.
Mimi siwezi enda kwa boma wenyewe kama mwenye boma yuko. Juu wewe si mwenye boma. Kama umeenda kufungiwa duka, kumaanisha wewe sio mwenye duka.
That's why nimekuambia. That's why nimekuambia, sikiza.
Lazima mwenye duka akuwe mwenye boma ndio niende huko.
Sikiza, that's why nimekuambia wacha akuje. Juu obvious najua obvious haendi enda hivyo sana. Haizi enda kukaa huko.
Na sasa nikuulize bro. Wewe uko sure ungepeleka huyu mama nyumbani wangemkubali? Wewe uko miaka ngapi? 25?
Yeah.
38 minus 25. Hiyo ni miaka ngapi?
Obvious iko miaka 8, 9, 10 hapa.
8 years.
Katikati. Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Tuweke ni 8 years. Mtu anakushinda na 8 years, uko sure angekubeleka nyumbani? Wewe nyumbani wapi?
Mimi?
Ushago ni wapi?
Anatoka huko sasa za Homa Bay.
Homa Bay uko sure? Homa Bay ni watu wanasemanga mwanaume lazima akuwe na miaka mingi kushinda bibi yake.
Aye.
Sasa wewe unataka kuwapelekea mtu mwenye watu wa Homa Bay. Najua watu wetu wako hapa wengi wako. Sisi tuko na watu wengi dunia mzima. Kuna watu wako hata out countries, wako huko nje. So kama uko pale, drop comment yako tuambie ni ukweli Kwenu wanaweza itikia mwanaume alete 8 years. 8 years. Mwanaume awe bibi mwenye ako na 8 years older. Kuna hii miaka kidogo tunasemanga miaka 2, 3 hiyo. Kuna miaka unaona iko sawa, lakini kumbuka ni 8 years. Mama yako ako na miaka ngapi?
Sijakataa. Sijakataa.
Mama yako
Miaka ya mamangu siwezi sema kwa kamera hiyo, nayo unajua obvious.
zinakaribiana ama hazikaribiani?
Obvious, wachana na miaka ya mamangu penye yako.
Kumaanisha inaweza pata hata maybe mama yako ako na miaka huyo amemshinda, ameshinda miaka yako miaka.
Hakuna, haiwezi mshinda.
Ama wanakaribiana.
Haiwezi mshinda. Anakaribiana wapi?
Pengine juu umekataa kusema.
Hakuna. Siwezi sema miaka ya mamangu kwa kamera. Niseme kwa nini?
So unaamuaje?
Niseme issue yake na mimi si ya kuletana na vitu zake hapa.
Lazima kukuwe na issue juu utaenda kujenga kwake.
Hakuna. Mimi siwezi leta miaka ya mamangu kwa kamera watu wasikie. Siwezi.
Ingekuwa hata kama kuna miaka ingine unasemanga tu ni sawa, haina shida. Age is just a number. Lakini kuna miaka ingine tutasema lazima age ikuwe na isikuwe number, sasa age ikuwe maturity pia. Unaona? Juu kitu ya kwanza amekushinda na miaka. Na fikra zake ziko juu yake.
Sijakataa. Sijakataa.
Unaona? Kama angekupa, mbona hajaandikisha kitu yote kwa jina yako, duka hata andikishe kwa jina yako ama kunazo?
Sijakataa. Tulikuwa on process, unaona?
On process.
Wewe ukakuja ukainterfere.
Mimi sija interfere.
Umeinterfere kwa sababu gani? Umechukua simu zetu na anza kusoma messages zetu. Wewe hata hii yako nikichukua saa hii, huwezi niambia una cheat.
Ana amekuwa mimi hata pengine hata sina mtu.
Eh, nani? Mwanaume wewe, nani amekwambia?
Hata kama niko naye siwezi kuwa kaa wewe.
Kwa nini?
Eh.
Kwa nini na wewe ni mwanaume?
So unaamua aje wewe kivyako?
Mimi wacha niongoje bibi yangu akikuja hivi niende na yeye. Tuende tu address hizo issues pale kwa nyumba, tuongee hizo issues ziishe.
Haya, hebu tupatie experience ya kukua na mtu kama wewe kwa mahusiano. Ni nini umelearn kwake? Ukicompare na sisi wengine wenye tuna date watu wako na miaka wenye wako na 20, 21, 23, 24, 28, 26, 30, yeye ako 38. Ume experience nini yenye hao watu wengine hawa?
Mimi venye nilikuwa nimemwambia mara ya kwanza, heri udate mwenye ako na miaka mingi. Juu obvious hawezi kucheat.
Sasa yeye hakucheat but wewe unamcheat. So umemcheat.
Hawezi kucheat. Mimi sikuwa na sana mcheat na mcheat aje?
Sasa itaenda vice versa. Sasa inaendanga vice versa.
Na mcheat aje?
Sina kwanza wewe unamcheat na mtoto wake.
Sijamcheat na mtoto wake.
Unakula kuku na kifaranga.
Ni venye mnataka nikubali chenye sijafanya. Siwezi kubali chenye sijafanya. Unaona? Siwezi kubali. Kitu ya kwanza ujue, siwezi kubali kitu sijafanya. Hiyo ni kitu mnafaa kujua. Kitu ya pili, yeye nampenda. Unaona? Yeye nampenda. Kitu ya tatu, wacha akuje tuende tu solve issues zetu kwa nyumba.
So uko tayari kusolve kitu chochote. So kuna gari inapita hapa.
Yeah.
Hii place niliwaambia ni place ya watu mature. Unaona watu wanapita huku, watu wa heshima.
Eh, that's why tuliwaambia for the first time hapa security iko vizuri. Yeah. Security iko vizuri.
So wewe najua atawatch hii video. Angalia hiyo kamera, mwambie kitu ya mwisho, mwambie kenye imehappen na unataka nini kutoka kwake. Kama unataka mkae chini muelewane, kama unataka muongee na Joy, angalia, najua atawatch hii video, angalia kamera. Mwambie bibi yangu mimi nakupenda sana na niko hivi na hivi na hivi. Tufanye hivi na hivi hivi tu, wewe muangalie huko kama unapenda. Unajua mimi siwezi ingilia mapenzi yenu. Mapenzi ni ya watu wawili. Watatu akiingia ataharibu. Na ukiingilia mapenzi ya watatu, wakikaa chini wakisolve, ya watu wawili ukikaa chini wakisolve, wanasemanga wewe ndio mbaya, wewe ndio unataka wakosane. Ni sawa? So angalia kamera. Muongeleshe. Wewe unajua vile najua atawatch hii video. Mwambie kenye inaendelea.
So mi kitu nataka kuambia Mama Joy,
Mama Joy ama bibi yako? Kwani tena si bibi yako?
Bro, wacha niongee. Si umesema niongee?
Haya, ambie Mama Joy basi.
Eh, si umesema niongee mimi? Haya. Mi kitu nataka kuambia bibi yangu ni hivi. Nampenda na hizo vitu zenye anafikiria ati nilikuwa namcheza na mtoto wake, simchezi hata kidogo. Na pia mi ajue tu nampenda na siwezi fanya anything against her. Ajue hivyo. Na hii pia nataka kukuambia bro kitu moja. Si ati mnapata watu wawili wanatembea, wewe hujui issue gani wanafanya. Hujui ni nini imefanyika ndio wanatembea pamoja waende hivi. Waanze kuwasimamisha waambie sijui nini nini. At least ukiwasimamisha sijakataa mna create content, unaona? Sijakataa.
Sisi hatu create content, tuna create awareness. Kama tungekuwa tuna create content tungewachana na nyinyi muende. But tuna create awareness, that's why tumesimama to educate watu wengine, tuambie watu true love do exist. By creating awareness tumefanya madam amejua ukweli unamcheat na unamcheat na mtoto wake. By creating awareness tunaweza tupate watu wengine love in exist, watu wanajua love do exist. Tume create awareness that age is just a number. Hiyo ni vitu mbili tume create awareness kupitia nyinyi. Tumeambia watu love Age is just a number. Another thing, by creating awareness, tume create awareness kwa ule bibi yako ameenda amejua unamcheat. So sisi hatu create content, we are creating awareness of something and tell and educating people.
Aya. Umetuambia unatafuta pesa hata wewe, si ndio?
Pesa lazima tutafute.
Ya, sijakataa. Lakini next time ukipatana na mtu na mtu wako anatembea kwa barabara, at least muongee issue zingine, si mambo na kuingia familia.
Nani alisema mimi sikuwa nimewambia tunafanya mambo ya familia. Nani aliita mwingine mzee wake? Si ni bibi yako?
Yeah.
Yeye ndiye aliniambia yeye ni mzee. Wewe ni mzee wake. So mimi sio mimi, nyinyi wenyewe ndio mliniambia na akasema na akaconfess na ukasupport. Na nikauliza to create awareness, mkasema ni sawa, sisi hatuchitiani. So wewe ndio umeharibu boma yako, sio sisi. Sisi lazima tufanye. Na kama nyinyi ndio watu mko kwa hii street, lazima tuaanike. Eh? Lazima tunataka watu wakuwe na mwelekeo.
Sijakataa.
Unapata Sasa mtu kama huyo madamu mali ameenda atasema love is a scam, marriage is a scam, na wewe ndio umefanya.
Sijakataa.
So mimi sitaki watu wengine pia wafanye wajue ati love is a scam. Kuna watu tunapatana na wao huko nje, yao ikuwe ni kitu iko real. Watu watajua kumbe love is a scam. So usituwekelee makosa, makosa ni yako bwana.
So wewe unaona aje bro, nifanye nini?
Nimemaliza, uniambie kile unataka. Nizime kamera mimi niongee director, sisi tuende tuangalie watu wengine mahali kitu tunafanya, tutoke mambo ishe. Utuambie kama tunangojea wewe bibi yako, kwa utampigia simu kama tunaenda kwa Joe, but mimi siwezi enda kwa boma yenye ulipi rent. Nyumba yenye ulipi rent wachana nayo. Kaa yako ulipi rent siwezi kanyaga huko.
So mimi kitu nataka kuambia, obvious sasa naye siwezi mpigia simu juu amekasirika. Siwezi mpigia simu. Juu obvious hata wewe unajua mtu kama amekasirika, unafaa kule kwanza wafanye a cool down.
Okay.
So mimi namuongojea hapa akikuja, hata wewe ukikua tunaweza enda pamoja na wewe na huyu director wako, tuende urecord kamera vizuri,
lako la mwisho ni Sasa mali imefika sasa tukienda huko ehe.
Ndio upruvie watu kumbe ikuwa ukweli.
Okay.
Sawa.
Haya, ni sawa.
Na tukutane next time.
Huko mimi ndo nafaa niambie watu wangu tukutane next time, sio wewe.
Sawa.
Wewe tunakutania wapi?
Wewe tunaweza kutana anywhere.
Next time ni wapi? Nani amekwambia mimi ndarudi huko? Mimi ndo nafaa niambie watu wangu tukutane next time.
Sawa. Acha tumuongojee hapa tuangalie issue. Acha mimi nikuache, mimi naenda hivi, naenda kutafuta.
Sawa. Sawa, wewe ndo mtamini niko hapa.
Sawa.
Mkinipata hapa ni sawa, tutaongea.
Sawa.
Eh. Watu kama hawa ndio haifai, watu hawa ndio vijana wa ovyo. Vijana wa ovyo kwa society. Eh? Hawa ni vijana wa ovyo kwa jamii. So our people, drop your comment there. Huyu kijana unafikiria mambo yake. Maybe watu wengine wanapatananga kwa mtego kama hii, maybe kwa sababu wanataka kusupport familia zao, na yeye amesema ni shida zilimpeleka huko. What do you think? What's your opinion? What's your comment? Drop your comment there tujue wazo lako ni lipi. Ako sahihi kufanya hivyo kwa sababu ya kusaidia familia yake ama hayuko sahihi? Na kama unataka tuende tutafute Joe, kama unataka tutafute tungojee bibi yake ako hapa, tumngojee tuone atasema namna gani. Drop comment unamwambia tungojee bibi yake. Drop comment tutafute Joe, tuone Joe naye anasemaje. Lazima tujue the other side of the story. Tujue huku kunasemaje na huku tunasemaje. Naitwa Namu TV na hii ni Kito Smart KE TV. Make sure na subscribe, like, comment and share. But pia tembelea channel yetu ya Namu TV na usubscribe huko. Tunakuja na mambo mzuri huko. Mimi ndo Namu na hii ni Namu TV. Drop your comment there, utuambie wazo lako ni lipi. Kijana yuko sahihi ama mambo iko namna gani? Na kwa mila yenu ni ukweli mna support mwanaume aowe bibi mwenye miaka nyingi kumshinda zaidi ya miaka 5 na ama haiwezekani? Na kama inawezekana tuambie pale, na kama haiwezekani tuambie haiwezekani na ni kwa nini haiwezekani. Ni vizuri pia tunajifunza. Nikisikia comment yako, nisikia mtu mwingine pia nitajifunza pia mimi najua hiki na hiki kinahitajika na hiki na hiki hakihitajiki. Mnasema thank you so much. Na ni ukweli ni vijana watafute kazi ama watafute watu wa kuwa support. Drop your comment there. Mimi Namu na hii ni Namu TV. Make sure to subscribe, like, comment and share, and I will appreciate for your support. Tupatane next time. Bye bye. Naogopa, naogopa,